Yes, as we know weekend is for EPL. Leo kulikuwa na michezo kadha wa kadha katika ligi kuu ya nchini Uingereza. Kulikuwa na mchezo kati ya Tottenham Hotspur dhidi ya Newcastle United, mechi ambayo imemalizika kwa Newcastle United kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Bournemouth walikuwa nakipiga na Everton. Bournemouth waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Aston Villa dhidi ya Leicester City, Aston Villa waliibuka na ushindi wa goli 2-1. Crystal Palace wamekipiga na klabu ya Chelsea. Bwana bwana, hii mechi imemalizika kwa sare ya goli 1-1. Ni mechi fulani hivi ambayo ilikuwa inaonekana kabisa klabu ya Chelsea inaenda kushinda kwa goli 1-0 kwa sababu ni goli ambalo lilipatikana katika dakika 14 ya mchezo, mchezaji Cole Palmer akiandikia klabu ya Chelsea goli hilo, goli ambalo lilidumu mpaka dakika 82 ya mchezo ambapo Jean Philippe Mateta ndipo aliposawazisha goli hilo kwa upande wa Crystal Palace na kulevel scoreboard. Mechi ikamalizika kwa sare ya goli 1-1. Ni matokeo ambayo yanaendelea kuishusha klabu ya Chelsea wakiwa nafasi ya 4 kwa sasa katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza wakiwa na alama 36, huku Nottingham Forest wakiwa na alama 37 wakiwa juu ya Chelsea nafasi ya tatu. Nafasi ya pili ni Arsenal wakiwa na alama 40 katika michezo 20 waliocheza, huku nafasi ya kwanza kabisa kileleni akiwepo yule yule mkali wa siku zote Liverpool akiwa na alama 45 katika michezo 18 aliyocheza mpaka sasa. Ukiachana na mchezo wa Crystal Palace dhidi ya Chelsea, kulikuwa na mchezo wa Manchester City dhidi ya West Ham. Inaonekana Manchester City walimisi sana matokeo ya hivi. Leo wamemchabanga vibaya vibaya West Ham. Manchester City imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya West Ham United. Yeah, leo Manchester City imejipata once again. Haaland amefanikiwa kufunga magoli mawili katika mchezo huu, akifunga goli la kwanza katika dakika 42 ya mchezo na goli la pili katika dakika 55 ya mchezo. Phil Foden naye aliandika goli kwa Manchester City katika dakika 58 ya mchezo. Goli la kwanza la Manchester City lilikuwa la kujifunga, beki wa klabu ya West Ham alijiweka bwana katika dakika ya 10 ya mchezo. Ulikuwa ni mchezo fulani hivyo aina yake, mchezo ambao City wametuonesha kwamba bwana, sisi hatujaisha, City ni ile ile jana, leo mpaka kesho tutakuwa vile vile. So walifanya mashambulizi mengi sana kwa lango la West Ham, lakini wamefanikiwa pia kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Ni mchezo ambao waliuteka kwa kiasi kikubwa wakiwa na asilimia 56 ya umiliki wa mpira, huku West Ham wakiwa na asilimia 44. Mashuti waliopiga Manchester City ni mashuti 10, huku mashuti 7 yakilenga lango, na upande wa West Ham walijaribu mashuti mengi sana, mashuti 17, lakini yaliyolenga lango ni mashuti 4 pekee. Kulikuwa na mchezo mwingine kati ya Southampton dhidi ya Brentford. Oya, Brentford wameibuka na ushindi mnono, goli 5-0, kono la nyani, sio poa. Brighton dhidi ya Arsenal, mechi imemalizika kwa sare ya goli 1-1. Arsenal design fulani hivi kama wanajikataa kidogo kidogo kwenye mbio za ubingwa, wanamwacha Liverpool aendelee kutawala huko juu, kwa sababu ndo timu ambayo ilikuwa inatarajiwa huenda italeta upinzani kwa Liverpool, lakini mpaka sasa hivi tayari wanazidiwa alama 5, huku Liverpool wakiwa na viporo vya mechi 2. So kama Liverpool watashinda hivyo viporo vyote, watakuwa na wazidi alama 11. Alama 11 sio mchezo. So ni wakati fulani hivi wanajitengenezea wakati mgumu zaidi Arsenal. Hiyo ndo michezo ambayo imepigwa leo katika ligi kuu ya nchini Uingereza. Ni mchezo gani umekufurahisha zaidi katika michezo ya leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.